Tulisema ukafiri unagawanyika katika vigawanyo vingapi? Ukafiri unagawanyika katika vigawanyo vingapi? Muhammad Shaib.
Vigawanyo viwili.
Ukafiri unagawanyika katika vigawanyo viwili, si ndivyo jamani eh?
Ndio.
Kigawanyo cha kwanza cha ukafiri tukasema ni kipi? Kigawanyo cha kwanza cha ukafiri tukasema ni kipi? Hadija. Hadija.
Ukafiri mkubwa.
Ukafiri mkubwa. Na kigawanyo cha pili tukasema ni Hauzati Abbas.
Ukafiri mdogo.
Tukasema ni ukafiri mdogo. Lakini pia ukafiri mkubwa una aina zake, si ndivyo?
Ndio.
Ehe, nitajieni aina za ukafiri mkubwa. Aina za ukafiri mkubwa. Fadhila.
Ukafiri kwa kupinga.
Ukafiri kwa njia ya kupinga. Ehe. Ya pili, Salma.
Ukafiri kwa njia ya kupuuza.
Ukafiri kwa njia ya kupuuza. Sawa. Kuna tofauti gani kati ya ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo? Kuna tofauti gani kati ya ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo? Ndiyo Fatuma.
Ukafiri mkubwa unamtoa mtu katika dini.
Ukafiri mkubwa unamtoa mtu katika dini, si ndivyo jamani tulivyosema eh?
Ndio.
Je, ukafiri mdogo? Ukafiri mdogo je? Ehe.
Ukafiri mdogo haumtoi mtu katika dini.
Ukafiri mdogo haumtoi mtu katika dini, si ndivyo jamani?
Ndio.
Hebu nitajieni aina za ukafiri mdogo. Aina za ukafiri mdogo. Aina za ukafiri mdogo. Aina za ukafiri.
Ndio.
Aina za ukafiri mdogo. Zaituni.
Waislamu kupigana.
Waislamu kupigana. Waislamu wanapopigana kile kitendo ni ukafiri, lakini sio ukafiri mkubwa. Ni ukafiri gani?
Mdogo.
Ukafiri mdogo. Ehe, aina ya pili. Aina ya pili, Kulwa.
Muislamu kumwita Muislamu mwenzake kafiri.
Muislamu kumuita Muislamu mwenzake kafiri. Unapomwambia mwenzako ya kafir, kafiri, basi kitendo hicho tayari kinakufanya wewe kuwa kafiri. Lakini ukafiri gani?
Mdogo.
Ukafiri mdogo. Kwa hili ni darasa ambalo tulisoma katika kipindi chetu kilichofanyaje?
Kilichopita.
Kilichopita. Kwa hivyo leo biidhnillahi tabaraka wa taala, kama ambavyo tumesema leo